Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Poa sana sana, niko vizuri sana.
Uko vizuri kabisa. Dakika 90 mmepata ushindi wa magoli matatu hayo dhidi ya KMC. Kwanza umezungumzia dakika 90 zote.
Tunaiangalia timu yetu ilivyo. Umeona kipindi cha kwanza wachezaji ilikuwa kama tunacheza tunapiga lile pira la walinazi, lakini baadaye tukaja cha pili tukaingia kwenye pilau, baadaye tukadondokea kwenye biriani. Juu ya kuingia Peter Banda, unajua huku ukiwa na kiberenge na huku una kiberenge, basi pale katikati inakuwa furaha tupu. Lakini ukiangalia ndani pale Umeme Muzamiru kama kawaida na Erasto alivyopata nafasi tunamuona anasambaza upendo vizuri tu. Umeona? Biriani inaendelea, basi ndo burudani ya mpira. Mtu hata unaweza kukaa hawa ubingwa wamekosaje? Biriani hilo, mpira huo, uwezo wa kufunga tunao. Comeback unaiona inafanywa vizuri, wameanza lakini tukatulia, tuna wasiwasi wa aina yoyote, tukarudi na magoli, tukawatandika. Kwa hiyo ina maana ile ndo furaha yetu, tunapenda kuona mpira umetulia kama ule.
Sawa kabisa. Rally Bwalya ambaye mmekuwa naye kwa muda mrefu sana. So far wewe umemwona tangia anafika Tanzania na sasa ndo mechi yake ya mwisho kabisa. Unamzungumziaje kwa ujumla?
Lali ni mzuri, alafu type ile ya Lali ni lazima acheze Simba tofauti na wenzetu. Mpira wao unajua ile piga mbele tuondoke, lakini sisi ni wazee wa biriani, tunapenda ule mpira wa pasi. Filosofi yetu tokea hiyo nyuma, yani Simba ni filosofi yetu ni mpira wa pasi. Kwa hiyo Lali alikuwa anatufaa, lakini sasa hivi kwa kuwa tunataka tufanye maangamizi ya kufa mtu, tumemuuza Lali ili tupate mtu mzuri zaidi zaidi ya Lali. Kwa hiyo ina maana ndio maana ukaona tunaweza kupunguza baadhi ya wachezaji ili tutie mambo. Tumekaa kimya. Ukimuona Simba nani kaloana, tafadhali usije kumkumbatia, atakujeruhi vibaya. Kwa hiyo wao wanakurupuka tu maneno mengi kama kwenye kitenge sijui nani nani nani. Sisi tumetulia tu. Tumeanza kutangaza jiwe la kwanza, lile jiwe la kwanza lilikuwa wazi kwa sababu alishasajiliwa toka hiyo, tukawa tunasubiria msimu tu ufike aje. Kwa hiyo lile la kwanza tayari tunawasikiliza wao wanaopapatuka papatuka. Tukija kupiga la pili na la tatu na la nne na la tano itakuwa balaa, tutaushangaza ulimwengu kwa sababu tumedhamiria sisi sasa hivi sio tuwe tunatetea hii ligi tu, yani tukae tunaiangalia hii ligi, sio ligi. Tunataka tukachukue kombe la kimataifa tulete hapa. Unajua Simba ndo mwanzilishi wa kila kitu. Kila kitu unachokiona kizuri Simba ndo anaanzisha. Kwa hiyo ina maana tunataka tuanzishe sisi tukachukue huko na wenzetu wapambane kama wataweza na wao kuchukua kuleta hapa. Kwa hiyo ili tuchukue hiyo lazima tuwe na kikosi kizuri, tuwe na wachezaji wa gharama, wachezaji wazuri, na mchezaji wa gharama huwezi kumpata kwa bukujero. Alafu huwezi kuficha ficha ule mkataba wake kama wanavyofanya wenzetu. Mchezaji wa gharama unamtia hela vizuri, una nani. Kwa hiyo ndio hivyo tunamuuza Rally Bwalya, tunachukua kile amount, tunaongezea, tunashusha mijitu hapa.
Wanasema mtamchukua ubingwa miaka 10 kwa sababu kikosi chao wao wamejipanga vizuri sana na wamewekeza zaidi.
Hayo maneno tokea wapo kina wale nani wale wanaitwa Siboma na PS Machine, Papa Moringa sijui Falcao, Juma Balinya sijui nani, wanatamba kila kitu, yani walikuwa wanatamba kila kitu, lakini mwisho wa siku walikuwa hawafanyi chochote. Mwisho wa siku wanakuja mwisho wa msimu sisi tunamang'anywa, tunachukua ligi na tunaenda kimataifa, tunaongeza miponti tu, miponti, kwa sababu sasa hivi walichobaki wanakwambia kwamba kufika robo finali sio lolote, si chochote, bora uchukue. Wao wameweza. Yani hiyo nafasi hiyo ya kwenda kucheza kimataifa robo finali, wao wanafika. Sisi tunajisifia kufika huko kwa sababu wao tunajua hawawezi kufika. Wakianza hatua ya kwanza tu wamezidiwa. Umeona? Kwa hiyo sisi lazima tujivunie. Kwa hiyo sasa hivi tulichokaa tumeangalia, tunajua tumetelezea wapi. Kwa hiyo tunachokifanya sasa, tunafanya usajili wa kufa mtu ili twende tukafanye vizuri kwenye club bingwa.
Simuona wamesajili Lazarus Kambole yule kutoka Zambia, mmoja mchezaji ambaye amefanya vizuri sana.
Tunajiuliza, wanasemaga wanavunja mikataba. Sijui wewe kama unaniambia inaweza kuwa mimi maamuma, sijui wamevunja mkataba au yule ameachwa wao wakabeba.
Mimi sijui na kuuliza wewe, lakini hakuna watu wanaojua kwamba yule kavunjiwa mkataba. Kwa hiyo ina maana wanaenda kubeba. Ukiona mtu amebeba wameacha, labda kama sisi tunaangalia tunaona Kagere sasa hivi kashaisha, tunamuacha, alafu mtu achukue anajisifia. Ina maana huyo ni anajipotosha tu, anakimbiza kimvuli chake. Kwa hiyo sisi hatupo kama hivyo. Kwa hiyo kama wanavunja mkataba utaona yule unaona ameshacheza huko hivi na hivi, na uweze kushangaa, unaweza kuja hapa kumbe pancha. Watu kama wale, kwa sababu umri ni mkubwa. Wamebugi, mimi nakwambia kwa umri ule wamebugi, kwa sababu walikuwa na Saido na yule kaka yake Saido. Umeona? Yule kakake Saido. Wao walikuwa wanatuambia sisi kwamba tunachukua wazee kina Onyango, kina nani, lakini sasa wao wanachukua kina kakake Onyango. Maana Onyango wale kaka zake, Kambole ni kakake. Anaonekana kabisa bwana hili zee hili. Kwa hiyo wamechukua mizee, waache waendelee kukusanya mizee. Sisi tunachokifanya tunachukua vijana, tunakuja kufanya kazi hapa na vijana. Labda nikwambie tu, unamuona yule Sako kazi anayoifanya, shughuli kukimbia na mpira na nini, Kambole hawezi kufanya vitu vile. Mwangalie Peter Banda leo anachukua mpira, anaangalia beki yule anapita, utafikiri na mpira kama anakimbia peke yake. Sasa vitu vile hao wenye miaka 44, 45 hakuna. Na wale wote ile unajua wanakuaga wa mafungu wa bei rahisi. Na wao kawaida wamezoeaga ile promotion, wakichukua kwa bei rahisi ndo wanaweka pale, anawaongopea na nini. Sisi tunakwenda sasa hivi kufanya maangamizi ya kimbali, tutasajili vizuri na tutafanya mabadiliko makubwa kwenye kimataifa.
Wamejitoa kwenye nani zaidi?
Ile lazima wajitoe, ile lazima wajitoe. Kama utaangalia maneno yao ya kwanza, waliona kwamba washachukua ubingwa, wakawa wanajitamba sisi Simba watu wa kitu, lakini waangalie watu wa Simba, mashabiki wa Simba ni watu wa mpira. Wao wameanza papa, sisi tumekuja tumewazidi. Wakaanza maneno tena ya katikati, wakasema sisi hatujaanza kampeni, tutaanza kampeni siku mbili tatu. Alisema yule nani yule alotoka kwetu kule alizungumza. Okay. Ile mwisho wa siku akakaa yeye huyo huyo akatangaza tena, hawa akaweka ubingwa bosi. Bosi kaweka mzigo wote ule. Wakaona tufanya nini kule, hawa watu watazungusha fensi, bora tujitoe. Ina maana ile kujitoa wameona kwamba Simba hatutaendelea kuchanga, sie tutaendelea kuchanga na hiyo. Kwa hiyo kujitoa ile wameshindwa. Hakuna muhamasishaji mzuri Tanzania kama Ahmed Ally, akifuatiwa na watu wake wa chini ambayo unatuona kina Sie na wengine wengine. Kwa hiyo yule tunamtegemea. Kwanza ana upeo mkubwa wa akili. Unaona hata anavodhiakiwa na yule jamaa, ye wala hatetereki. Anashuka gorofani anakuja chini. Sijui dawa ya mbu haina shida, niko kwenye dawa ya mbu. Sijui bodaboda haina shida, napanda hivi na hivi. We kaa na maisha yako mazuri, uwezi nini na usiweze, lakini yeye anafanya. Lakini kwenye uhamasishaji na kuweza kuisemea, yani ukisikia kwamba msemaji wa klabu anatakiwa kuwa kama Ahmed Ally. Kwa hiyo wale waliokuwa wamemchukua wamebugi tu, wamelichukua jitu lopokaji linakwenda kulopoka lopoka kule. Ndio maana leo hii unaona mara kagombana na Priska Kishamba, mara kagombana na Kitenge, kama unakumbuka ile chumvi chumvi Kitenge. Sasa hivi unaona kaenda kule kule, ndo wamekuwa marafiki, lakini unakumbuka bato yao. Shaffih Dauda unakumbuka, Jemedari Zaidi alkadhalika. Wewe ushawahi kumuona Tobias Kifaru anagombana na watu wa idara ya habari kama hao wachambuzi na nini? Huwezi. Unamuona Masaubili anagombana? Hakuna. Hassan Bumbuli unamuona? Ni msemaji ambaye anakuwa anasema, umuoni kugombana na waandishi wala nini, anafanya kazi yake vizuri. Lakini mwangalie mwenye gubu, kila siku ye kugombana na watu. Kwa hiyo yule hawezi kupambana na yoyote, yule ni mbwatukaji tu, mwache akae na ubwatukaji wake.
Unatamani Simba ifanye kitu gani katika msimu unaokuja?
Simba tuna nani kwanza, tunakwenda kwenye usajili. Tukimaliza Simba Day.